Na ili uwe wa kwanza kufuatilia vipindi vyetu na uendelee kupata ladha ya vipindi vyetu, usisahau kuweka like, comment na subscribe. Fikisha chochote katika comment ambacho unacho, fikisha chochote, kama ni swali, kama ni lolote ambalo umejaliwa na Allah, fikisha ili uweze kupata vipindi vyetu pendwa ndani ya TV yetu pendwa, Rais TV.
Allah tabaraka wa taala kaiteremsha Qur'ani ndani ya mwezi wa Ramadhani, hudan linnas. Qur'ani hiyo imeteremshwa ndani ya mwezi wa Ramadhani kwa lengo la kuwa mwongozo wa kuwaongoza wanadamu. Wanadamu kama wanataka waongoke duniani, wafuate mwongozo wa Qur'ani. Qur'ani ndiyo kitabu pekee cha kuwaongoza wanadamu, cha kuleta amani na usalama na utulivu. Qur'ani ndiyo kitabu pekee cha kutatua matatizo yanayowakumba wanadamu duniani, kuanza kwa mtawala mpaka mtawaliwa, kuanza kwa baba na mama na watoto na majirani na watu wote na viongozi wote kwa pamoja, waelewe kwamba utatuzi wao umo ndani ya Qur'ani, umo ndani ya Qur'ani. Na Qur'ani hii ndiyo katiba ambayo Allah tabaraka wa taala kaiteremsha ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wanadamu wote waisome, wanadamu wote waifanyie kazi, wanadamu wote waiheshimu hiyo Qur'ani. Kitabun la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Qur'ani ni kitabu ambacho ndani yake hamna shaka, na ndiyo mwongozo wa watu wema wanayetaka kuongoka, basi waelewe kwamba uongozi wao utapatikana ndani ya Qur'ani, washikamane na Qur'ani. Wabayinatin min alhuda walfurqan, na Qur'ani ambayo Allah tabaraka wa taala kaiteremsha ndani ya mwezi wa Ramadhani ndiyo ubainifu wa kuwabainishia wanadamu mazuri na mabaya. Wanadamu waelewe kwamba halali ni ile ambayo Allah tabaraka wa taala aliyoihalalisha ndani ya Qur'an. Hakuna mtu yoyote ambaye ana uwezo wa kuhalalisha kile ambacho Allah tabaraka wa taala alichokiharamisha. Na kila mwanadamu atambue pia hakuna mtu yoyote ambaye ana uwezo wa kuharamisha kile ambacho Allah tabaraka wa taala alichokiharamisha, yeye akakihalalisha, alichokihalalisha Allah yeye akakiharamisha. Na leo napata fursa ya kutangazia umma na kutangazia ulimwengu haya yanayotembea ulimwengu, mambo ya ushoga ya wanaume kwa wanaume kuoana, wanawake kwa wanawake kuoana, na watangazia ulimwengu mzima na hao ambao wanajifanya kwamba ndio wapangaji wa sheria, tunawaambia kwamba haya mambo Qur'ani imeyaharamisha, haya mambo Allah kayaharamisha, mwanaume kumuoa mwanaume mwenziwe, aidha mwanamke kumuoa mwanamke mwenzake. Haya mambo ni haramu, haya mambo ni haramu, haya mambo ni haramu. Na tunawatangazia Waislamu, haifai kwa Muislamu yoyote ambaye atakayewatambua watu hawa kuungana nao na kushirikiana nao na kuwapatia support na chochote kile ambacho utakachokiona kina lebo ya kuweza kuwasapoti hawa, ni haramu kwa Muislamu kushirikiana au kukiunga mkono au biashara ya aina yoyote utakayoiona, hata gari ambayo utakayoiona ina lebo ya kuwaunga mkono, aidha ina bendera inayoambatana na mambo ya ushoga ambao Mayahudi wako wanaopandikiza. Muislam, tunakuomba popote pale utakapokuwa, achana na gari hiyo, achana na biashara hiyo. Haramu ni haramu mpaka kiyama kusimama, halali ni halali mpaka kiyama kusimama. Na Waislamu hatutokubaliana na yoyote yule ambaye atakayekuwa na fikra eti ni haki ya binadamu, ya kuwaunga mkono eti wanaume kwa wanaume waoane, wanawake kwa wanawake waoane. Hatutomuunga mkono, hatutokubaliana naye, na tuko tayari kutetea haki ya Allah ya wanaume kwa wanaume kuto kuoana, na tuko tayari imma damu yetu kutoweka ama sisi kutoweka duniani. Mambo haya tutayapiga vita kwa sababu kitabu chetu kimeyapiga vita. Mambo haya tutayaharamisha kwa sababu kitabu chetu kimeyaharamisha. Halali ni mwanaume kumuoa mwanamke na mwanamke kuolewa na mwanaume. Haya ndiyo tuliyopangiwa na Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, haya yote hayatapatikana mpaka watu watakaposhikamana na Qur'ani ambayo iliyeteremka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu yangu Muislamu, Qur'ani iliyoteremka ndani ya mwezi wa Ramadhani ndiyo utatuzi wa kutatua matatizo yote yanayopatikana hapa duniani. Naitoa fursa, naitoa sauti yangu kwa hao wanayejifanya wao ndio wasimamizi wa dunia, nawaambia wasisahau watu wa Luti yaliyowapata kwa wanaume kwa wanaume kuoana. Wasisahau yaliyowapata waliotangulia. Hawa wanayetaka kujifanya waelewe kwamba katika hii dunia ya Allah wao sio wa kwanza, wao sio wa kwanza. Palipita makarne na makarne, palipita wenye nguvu zaidi yao, pamepita wenye mabovu zaidi yao. Hao wanayejifanya eti ni Umoja wa Mataifa, hao wanayejifanya eti wana haki za binadamu, wanatetea haki za binadamu, na waomba waende wakamtazame Firauni. Firauni wakamtazame leo yuko wapi? Hao wenye mapesa ambao wanatoa mapesa kwa kuwalaghai watu na kuwasumbua watu wakubali visiokubalika, ninawaomba waende wakamtazame Karun na mapesa yake aliyokuwa nayo, leo yuko wapi? Ninawaomba hao wanayejifanya watawala wakawatazame watawala wenzao. Na nyinyi vijana, na nyinyi, sababu ya pesa za Mayahudi, sababu ya mila za Mayahudi, mnakwenda mnawasikiliza. Nendeni mkawatazame watu wa Ad, nendeni mkawatazame watu wa Luti, nendeni mkawatazame walioyafanya wako wapi? Waislamu, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ameshatukatia kesi. Mwanaume yeyote atakayethubutu akufanya ufidhuli eti wa kumuoa mwanaume mwenzake, hukumu yetu iko wazi, hukumu yetu iko wazi. Mwenye kufanya na mwenye kufanyiwa ni kuuawa, hapana kumuonea huruma. Wanawake watakayooana wote wawili wakikamatwa ndani ya jamii wauawe. Wewe baba, huyu si mtoto, laana, kata kichwa. Huyu sio mtoto, kata kichwa. Huyu hafai. Yoyote atakayeleta fikra hii ndani ya Uislamu hana thamani na sisi, wala hakuna chochote, wala haki hii ya binadamu hatutokubaliana nayo. Na uomba ujumbe huu uwafikie wale wote ambao wameona maisha yao mpaka waende kwa Marekani kwa kutaka kutulazimisha. Na tunaiomba serikali yetu isithubutu kukubali, na kama watakubali sheria hii waelewe kwamba Waislamu hatutowakubalia na wala hatutokula sahani moja. Kipindi hicho ndipo watawajua Waislamu ni wanani. Waislamu tuko tayari damu zetu kumwaika kuliko watoto wetu wanaume eti waoane na wanaume wenzao, Kuliko mabinti zetu eti waoane na wanawake wenzao. Waislamu, kuishi kaburini kwetu itakuwa ni bora kuliko kuishi duniani. Kufa kwetu itakuwa ni bora. Wallahi ndugu yangu Muislamu, hii ndiyo itikadi yetu na ndiyo msimamo wetu. Haya mambo kuliko kuyaona, mtoto wako anaolewa, mtoto wako mwanaume anaolewa na mwanaume, wewe kukaa kaburini ni bora kuliko kuishi duniani. Na haya ndugu yangu Muislamu, na tunaitangazia serikali ielewe na isikie. Ikithubutu sheria hii kuisapoti, basi waelewe kwamba litakalotokea watalipokea na mikono miwili. Waislamu tuko tayari kwenda kaburini. Waislamu tuko tayari kwenda kaburini. Waislamu tuko tayari kwenda kaburini, na kila Muislamu awe tayari kuangusha kichwa cha mtoto wake ambaye atakayefanya mambo kama vile hayo. Mjianzie wewe mwenyewe kabla hajaanziwa na mtu. Ikhwatul iman, ndugu yangu Muislamu, huyu ndio msimamo wa Qur'ani na ndiyo msimamo wetu, na mwezi wa Ramadhani ndiyo huyu unakuja. Allah tabaraka wa taala ameweka wazi akasema, nisaukum harthun lakum, wake zenu ndiyo mashamba yenu, wake zenu ndiyo mashamba yenu, wake zenu ndiyo halali yenu. Adam aliumbiwa Hawa na Hawa akaumbiwa Adamu. Hakuna siku wala hayatapatikana. Na huyo yoyote anayefyotoka kunako haya mambo, basi aelewe kwamba kwa Waislamu hapo amepiga ukutani. Muislamu yoyote anayemwamini Allah na siku ya mwisho hatowaunga mkono, hatowatetea, hatowatazama. Na Waislamu, msimamo huyu popote pale mtakapokuwa, mkubali mfe kwa msimamo huyu. Maisha sio dunia tu, hata baada ya dunia maisha yanaendelea. Akitokea yoyote, hata nitakuwa nimekufa, msimuungi mkono wala msimsikii atakayekuja na fikra za kutaka kuyatetea mambo kama vile hayo. Aadaakum la yanamun, maadui zenu hawalali. Na msioni ajabu haya yanayotendeka leo, pakapatikana mashehe ambaye waliosoma, mashehe wenye matumbo marefu, mashehe ambao wanajifanya wako ndani ya jamii, eti leo wanaunga mkono. Msioni ajabu mpaka leo mashehe wangapi wanaunga mkono wanawake eti wawe mbele? Wangapi? Kila siku ndugu yangu Muislamu tunayasema, na haya yatatokea, na msioni ajabu. Hawa hakuna sehemu watakayewapeleka kinyume cha motoni.